Waligani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Desemba 27 siku ya ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema utata mauaji ya mtoto wa Chief Goodlove. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa mbele, inasema utata mauaji ya mtoto wa Chief Goodlove, akuta ameuawa kinyama, majeraha kichwani, shingoni, mama yake amkabidhi kwa bodaboda ili aende kwenye matembezi. Godlove adai mauaji hayatoshi kwa amani. Utata wa mauaji watanda, polisi yamshikilia mama na bodaboda. Hiyo ni habari inayosema utata wa mauaji ya mtoto wa Chief Godlove. Hiyo ni habari inaendelea kwenye ukurasa wa ndani kwenye gazeti lako la Mwananchi. Na janga la ajali Desemba 20 wafa Rombo Tanga. Ni janga la ajali kwa Desemba, watu 20 wafa Rombo na mkoani Tanga. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Profesa Janabi ataja mambo ya kuzingatia kwa afya yako. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi, inasema Profesa Janabi ataja mambo ya kuzingatia kwa afya yako. Lakini kesi ya vigogo ilizobamba mwaka 2024. Gazeti lako la Mwananchi linakuletea kesi ya vigogo mbalimbali zilizobamba mwaka 2024. Lakini gazeti lako la Mwananchi linauliza kunani msitu wa Galanosi wakazi wa Tanga wafichua. Kunani msitu wa Galanosi wakazi wa Tanga wafichua. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Uhuru lenye habari kubwa linalosema kanisa la mpongeza Rais Samia kwa uchapakazi. Hilo ni kanisa la mpongeza Rais Samia kwa uchapakazi. Mtoto auawa kwa kupigwa na kitu kizito. Hiyo habari inasema mtoto auawa kwa kupigwa na kitu kizito. Lakini vyakula vinapambana dhidi ya maradhi mwilini. Vyakula vinavyopambana dhidi ya maradhi mwilini. Lakini Dr. Mkuya aeleza mkakati wa serikali kusogeza huduma. Dr. Mkuya aeleza mkakati wa serikali kusogeza huduma. Lakini mashirika 16 kimataifa yajifunza kilimo Morogoro. Mashirika 16 yajifunza kilimo Morogoro. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye ukurasa wa mbele. Lakini bado kuna habari inasema ajali ya watu 11 ya jeruhi 13. Ajali ya watu 11 na kujeruhi 13. Lakini Mbeto ACT Wazalendo isiingilie kazi ya vyombo vya dola. Huyo ni Mbeto asema ACT Wazalendo isiingilie kazi ya vyombo vya dola. Na mtoto auawa kwa kupigwa na kitu kizito. Hiyo ni habari nimeshaisoma kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Uhuru sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo lenye habari kubwa za kipaumbele. Inaanza na habari inayosema ZH Lab ya saini mkataba wa ufadhili masomo ya wanafunzi. Hiyo ni bodi ya mikopo ya wanafunzi nchini Zanzibar. Inasema ya saini mkataba wa ufadhili wa masomo ya wafanyakazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini kwenye habari bado kunasema Zuberi aitaka ZIPA kufanya tathmini uwekezaji sekta ya utalii. Zuberi ataka ZIPA kufanya tathmini uwekezaji sekta ya utalii. Lakini miradi ya kimkakati inalenga kuinua hali za wananchi. Huyo ni Dr. Dimo asema miradi ya kimkakati inalenga kuinua hali za wananchi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa za ndani. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Zanzibar Leo, tuangazie kwenye gazeti lako la Habari Leo lenye inaanza na habari kubwa inayosema TRA yatangaza kiama wanaogushi risiti. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. TRA watangaza kiama kwa wanaogushi risiti. Lakini MV Serengeti yapinduka yazama Mwanza. Hiyo ni habari ya masikitiko na majonzi kwa wakazi wa Mwanza. Hiyo ni MV Serengeti yapinduka yazama Mwanza. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Na sababu nne za tajwa kuimarika shilingi. Sababu nne za tajwa kuimarika kwa shilingi ya Tanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na Malasusa abana watoro kanisani. Huyo ni Malasusa abana watoro kanisani. Lakini ujenzi wa miundombinu ya paisha uvuvi 2024 2025, huku maboresho ya kodi binafsi ni njia ya haki ya ukuaji. Maboresho ya kodi binafsi ni njia ya ukuaji. Na ajali ya ua 11 ya jeruhi 13 dereva akikwepa shimo. Ajali ya ua 13, 11 na ya jeruhi 13 dereva akikwepa shimo. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Lakini bado kuna habari inayosema ACT Wazalendo ya sifu tija SGR. Hicho ni chama cha ACT Wazalendo cha sifu tija ya SGR. Hiyo habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye ukurasa wa mbele. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Uelekeo lenye kwenye habari kubwa za kipaumbele inasema shirika serikali kushirikiana na taasisi za dini. Kuna nini? Lakini serikali kushirikiana na taasisi za dini, Samia awekumbuka wenye uhitaji Christmas. Huyu ni Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan awakumbuka wenye mahitaji maalum kwenye Christmas. Lakini CCM kuitimua vumbi viongozi vinara wa migogoro. CCM kutimua viongozi vinara wa migogoro. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini zaidi kuna wafungwa 1500 watoroka gerezani. Ni gereza la wapi? Basi kwenye gazeti lako la Uelekeo linakuletea habari kwa kina. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Uelekeo, tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo lenye habari kubwa inayosema mwananchi Hanang wampa Rais Samia maua yake kwa kuwarejeshea tabasamu. Raia wa Hanang wampa Rais Samia maua yake kwa kuwarejeshea tabasamu. Lakini wakili Masanja wa kesi ya Gekul aga dunia. Wakili Masanja wa kesi ya Gekul aga dunia. Jinamizi la ajali lazidi kutikisa nchini Tanzania. Watu 11 wafariki ajali ya Costa Handeni. Noa ya gonga na basi ya ua watu 9. Hili ni jinamizi la ajali ikiwa mwisho wa mwaka. Sasa lazidi kupamba moto, kila kona ni ajali. Sasa ni huko Tanga, watu 11 wafariki ajali ya Costa na Noa ya gonga basi ya ua watu 9. Lakini mnyukano Chadema siri zaanza kuwekwa hadharani. Mnyukano Chadema siri zaanza kuwekwa hadharani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo. Lakini bodaboda Dodoma ashikiliwa kwa kuua mtoto aliyekabidhiwa. Bodaboda Dodoma ashikiliwa kwa kuua mtoto aliyekabidhiwa. Hiyo ni habari ya majonzi kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Darasa Huru na lenyewe asubuhi ya leo lina habari inasema Cherehani ahapisha Ushetu. Lakini Lema amuita Mungu ya Mbowe Lissu. Dr. Samia tuiombee nchi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Darasa Huru. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele kuna magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie sasa kwenye kurasa za michezo na burudani. Tunaanza kuliangazia gazeti lako la Raia Mzalendo linaandika Kibu Denis kuwavaa Singida Black Stars. Lakini beki Yanga awa gumzo Afrika Kusini. Taifa Stars ya peta kafu dhidi ya Guinea. Lakini Bukoko Loso watimuliwa Zanzibar Heroes. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo. Na kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaandika upepo umegeuka. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti linasema upepo umegeuka. Ramovic Jobu watofautiana. Huyu ni kocha mkuu wa Young Africans, kocha Ramovic na Jobu wageukiana. Lakini Simbo, siri ya wimbo wa Kasongo unahusishwa vipi na Ngiri? Siri ya wimbo wa Kasongo. Lakini kimataifa, Arsenal yapata mrithi wa Saka. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti la Habari Leo kuna michezo linaandika Ramovic yachekelea kiwango cha Yanga na Serengeti Boys yataja taji kafu. Lakini Tanzania Prison ya ng'ara ligi kuu. Na huko kimataifa ukurasa wa 22 Guardiola amkingia kifua Haaland. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye Zanzibar Leo linaandika serikali kuzibeba Simba Yanga. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo nasema serikali kuzibeba Simba Yanga. Lakini Simba yadai kukamiwa mechi zake. Mzize afurahia kucheza winga. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye michezo. Lakini habari kubwa ni serikali kuzibeba Simba na Yanga. Kwenye nini? Basi gazeti lako la Zanzibar Leo linakuletea habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Uhuru na lenyewe kwenye michezo linaandika Yanga ya mkosha Ramovic. Huyu ni kocha mkuu Sead Ramovic asema Yanga inamkosha. Lakini Azam kufanya usajili wa maana. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye uelekeo na yenyewe inaandika Simba ya kwepa adhabu ya kafu, Orlando Pirates ya pania kumng'oa Kibu Msimbazi. Lakini Ngebe za rejea tena Jangwani. Wadau wa hoji Molin amebadilishiwa majukumu. Hiyo ni habari inasema Molin amebadilishiwa majukumu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye michezo. Na kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo bado kuna habari inasema Kimanzi akabidhiwa Mara Harambee Stars Mapinduzi. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.